Bwana, mara baada ya Moussa Balla Conte kutambulishwa Young Africans, tuko na Mwamba GB 64, lakini pia leo yuko na mdogo wake hapa. Nataka tuwasikilize wanasema nini. Mwamba, kwema?
E bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri?
Amen, niko vizuri kabisa.
Naona ulisema unapigwa vichwa, fimbo za vichwa, lakini sasa umemleta mdogo wako tena.
Unajua jana tulikuwa tunampekua Moussa Balla Conte na mdogo wangu. Mdogo wangu alikuwa haelewi. Ananiuliza, bwana Balla Conte vipi? Nikamwambia dogo, tulia, sisi ni wana Simba, mwana familia nzima ni Simba kuanzia mzee wetu. Sasa hem, ngoja tumpekue Balla Conte kwa sababu nilivyokuwa namwambia, yani the way nilivyomfuatilia Balla Conte, dogo akawa anabisha. Nilimwambia Balla Conte amecheza mechi 55, misimu mitatu SS Faction. Ana goli, ana assist. Dogo akawa anabisha, tukawa tunampekua nini? Tukawa tunampekua Balla Conte. Tukampekua kweli, akaona msimu wa kwanza wa 22 23 amecheza mechi 15. Msimu no goal no assist. Msimu wa pili amecheza mechi 18, no goal no assist. Msimu wa tatu ambao ndo alokuja na shirikisho na SS Faction wakawa kundi moja na nani? Kundi moja na Simba. Kwenye ligi kuu wameshika nafasi ya 7, wamecheza mechi 30, wamefungwa 11, wamedraw 11. No goal no assist. Dogo akawa anabisha, tukaanza kumpekua. Tulivyoingia kwenye kumgugo tukamwangalia Balla Conte, tukamkuta kweli. Dogo ndo akanambia kweli kaka, unapaswa uite GB 64. Mimi nikambatiza mdogo wangu. Akanambia sasa na mimi naanza kukufuata nyayo zako. Sasa msikilize dogo anasema nini kuhusu Balla Conte.
Simba amepigwa bao.
Ile ni level ya Yanga. Mchezaji kama yule ni level ya Yanga. Ni level ya Yanga.
Moussa Balla Conte,
Ni level ya Yanga, sio level ya Simba.
kwa maana kwamba uwezo wake ni mkubwa sana.
Uwezo ni mdogo.
Kwa nini?
Simba ni timu kubwa jamani. Kila kitu kinajulikana na uhalisia unajulikana. Hata juzi uhalisia ulionekana kwenye michuano kama hivyo. Tulicheza nao CS Faction, tulicheza nao mechi home and away. Kama kawaida, Kagoma alionekana ni mwamba kushinda Balla Conte. Umeelewa? Kwa maana hiyo Simba hamuhitaji kiungo kama yule, anahitaji nini? Simba hamuhitaji kiungo kama yule wa level ya chini kama ile. Anahitaji nini?
Mchezaji kutoka klabu kubwa bwana.
Hatoki klabu kubwa. CS Faction sio klabu kubwa. CS Faction sio klabu kubwa. Klabu kubwa ni nini? Ni experience au sio? National Ahli ndio ambao wako kwenye tano bora Afrika, wale ndio wakubwa.
Lakini mlihusishwa sana kumhitaji huyo mchezaji.
Hakuna uthibitisho Simba ambao ashaweka wazi kama anamhitaji mchezaji gani. Mpaka sasa hivi asilimia ya mashabiki wengi ambao hawana D mbili hawajui wachezaji ambao wanahitaji Simba. Yaani hao mashabiki oya oya mtaani huko hawawezi kujua.
Kwa maana unataka kuniambia kwamba mnyama Simba hakuwa na uhitaji na Balla Conte.
Hakuwa na kuhitaji mchezaji kama yule. Mchezaji kama yule ni mdogo sana. Yaani ni mdogo kwa Simba kwa sababu tumecheza nao ameshia makundi. Yanga na CS Faction ni sawa.
Yanga na CS Sfaxien.
Ni sawa, ni level zao sawa. Yaani Yanga kwenda kumchukua mchezaji CS Faction sawa. Yaani wewe ukikataa utakuwa wewe sio mtu wa mpira. Au ukisema anahitajika Simba sio kweli. Simba hawezi kumhitaji mchezaji kama yule, na wakati wana wachezaji ambao ni wana finali wako pale.
Lakini kulikuwa kuna maneno mengi sana mnyama naye anahusishwa.
Yaani huku kuhusishwa hakuna kitu kiwe kizuri Simba asihusishwe. Yaani kitu ili kiwe bora lazima Simba ahusishwe kwa sababu Simba ni bora. Sijui unaelewa? Simba ni bora. Akihusishwa yeye ujue kitu lazima kitakuwa bora. Yaani Yanga kaingia kwenye mkenge.
Mkenge upi tena?
Ndio kama huu unaoona. Yanga kaenda kuchukua kiungo ambaye yani sijui ngao ya hisani hiyo hapo kesho kutwa. Tusubiri.
Na mnakwenda kukutana naye Balla Conte.
Ndio maana nakwambiaje? Sasa kama mimi kwenye kikosi changu, au sio? Fabrice Ngoma ambaye nimemwacha sasa hivi na Yusuf Kagoma ndo waliozima eneo la katikati. Moussa Balla Conte ndo alikuwa eneo la katikati, lakini timu yake ndo imefungwa nje ndani na Simba. Ukiangalia hata kwenye ligi mechi alizocheza Moussa Balla Conte, au sio? Kwenye uhalisia goli amefungwa goli nyingi. Timu yake imeshika nafasi ya 9. Simba ameshika nafasi ya ngapi? Ya pili. Kwa maana hiyo lazima mchezaji aonekane bado hana uwezo huo. Yaani huyu mchezaji yeye na Jonas Mkude. Mimi naenda na Jonas Mkude.
Balla Conte na Mkude?
Naenda na Mkude. Yaani yule ni usajili sahihi kwa Yanga. Mkude kama wanamwacha wasimwache. Wamchukue Mkude wakae naye, sio Moussa Balla Conte. Yanga watalia sana.
Maneno haya sio kwamba baada ya kumkosa ndio mnaegemea kwenye hicho kichaka.
Hapana.
Hapana, iko hivi. Yaani unapoongea na shabiki wa Simba ambaye ana D2, kuna vitu ambavyo anaongea na hata wewe mwenyewe ukimsikiliza unajua kabisa wewe anaongelea nini. Yaani uhalisia unabaki pale pale kwamba Moussa Balla Conte ni level ya nani ya Yanga Afrika. Sijui unaelewa? Sio mnyama Simba. Mnyama Simba level yake ni kumchukua kiungo ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye michuano ya kimataifa hatua ya pili. Sio hatua ya awali kama hao wenzetu. Maana hao wenzetu wanacheza michuano ya kimataifa wanaanza huku chekechea. Sisi tunaanza raundi ya pili kwa sababu ni wakubwa. Sasa kama wewe ni mkubwa unashindwa kujitofautisha na wadogo, utakuwa na matatizo. Yaani lazima ujitofautishe. Simba na Yanga wanajitofautisha, wanajitofautishaje? Ni kutokana na renki ya kafu inavyosema. Yanga iko nafasi ya ngapi, Simba iko nafasi ya ngapi? Ile ndo renki inayoongea na inaongea ukweli, sio sisi wana Simba kwamba tumejiweka tu pale. Hapana. Namba. Yaani namba ndo zilizotuweka pale. Point tulizonazo, au sio? Na ubora tuliouonyesha ndani ya misimu 7 mpaka 8 kwa kipindi hiki cha karibuni ndo kinachopelekea Simba kuwa pale. Sijui unaelewa, sio kwa bahati mbaya. Siamini kama kuna klabu hapa Tanzania au kwenye Afrika hii inaifikia level ya Simba kwa sasa. Simba ni level kubwa kwa sababu Simba ni timu ambayo haina kombe la Afrika, lakini ipo kwenye renki za watu ambao wana makombe.
Simba ni timu ambayo
Yaani haina kombe la Afrika, lakini kwenye renki, au sio? Yaani ipo namba 5 bora kwa watu ambao wana makombe wote ya Afrika. Yaani wewe jiulize, hii timu ni timu ya design gani?
namba 5 wote wana makombe.
Yaani hawa wanne wote wana makombe ya Afrika.
Wanne hao.
Isipokuwa mnyama, lakini yupo hapa kaingia anabishana na watu wakubwa. Na hivi vitu sio kwa bahati mbaya. Si Mo wakati anaingia 2017 18 aliongea. Yaani aliongea hivi sio kwa bahati mbaya kwamba anabahatisha. Na ndio maana hata leo hii mtu anayemjaji Mo namuona hana akili timamu na hafuatilii mpira. Asilimia ya mashabiki wengi hawaangalii vitu na hawafuatilii. Ukiona kitu umekiona kipo mtandaoni, ingia kwenye peji yako ukikute, peji yako ya Simba ukikute, ndo uje uongee kwa watu. Yaani unaongea tu kitu alafu hujui. Unakuta kwenye magazeti kimeandikwa pale, basi wewe umeshika, unaishi nacho. Unaenda kuwajaza watu wengine uongo, na mwingine anatoka hapa sijui anakaa Kisemvule, anaenda kumwambia wa Kisemvule. Akimwambia ndo vinaelea. Umeelewa? Kama vinaelea vile, wana Simba kibao unalisha sumu ambazo sio sahihi. Fuatilia mwenyewe, kwani si una simu kubwa? Kwa nini vitu viko simple saizi? Mzungu katufanya dunia imekuwa kijiji, ipo mikononi mwetu. Kwa nini tunalazimisha haya mambo yawe makubwa zaidi?
Lakini ni kama una hasira kweli kweli. Ni
Sina hasira. Mimi ni mwana Simba, siwezi kuwa na hasira, ila ninachokiongea naongea kwa evidence na vigezo ambavyo naongea. Hakuna kiongozi wa Simba alotoka kwenye media akadai, yani akaonyesha usajili tunaohitaji mchezaji, tunahitaji mchezaji gani. Mpaka sasa hivi hata kutambulisha Simba bado hawajatambulisha mchezaji wa design yoyote.
hata mmoja.
Umeelewa? Sana sana wametoa thank you ambazo ni chache na bado hawajafanya nini?
5 zile. Hawajamaliza.
Hawajasajili na hawajamaliza wenyewe wanavyosema. Sasa wewe unakujaje kwenye media unaongea kitu ambacho unasema Simba walikuwa wanamhitaji mchezaji, halafu huyo mchezaji viongozi wako hawajasema? Wewe ukiongea tutakujua wewe ni mtu wa design gani. Si unatuchafulia timu? Sisi msimu ulioisha Simba amecheza fainali, lakini malengo yetu ni kutengeneza timu. Sijui unaelewa? Wachezaji wanaoingia kipindi hiki ni wachezaji wa kuipushi timu ilipofika kwenda sehemu nyingine.
Una imani na usajili ambao unakwenda kufanya mnyama msimu?
Yaani mimi naamini na 100% kutokana na udhamini ambao tumewekeza ndani ya klabu. Jeruti kaingia, mdhamini mkubwa, anakuja kufanya makubwa ndani ya klabu ya Simba. Umeelewa? Naamini kwamba tutakachokifanya msimu unaokuja, au sio? Si tunashiriki wote michuano ya kimataifa na engineer amekuja na bajeti yake, timu anataka ishie wapi? Si ndio ashasema makundi. Level ya Simba sio makundi tena. Nikuambie tu. Kwa maana hiyo mchezaji mtu kama huyo ana uwezo wa kumchukua Moussa Balla Conte kumweka ndani ya Yanga kwa sababu hana malengo makubwa. Sijui unaelewa? Hana malengo makubwa. Malengo yake makubwa ni makundi. Sasa makundi, Simba anacheza mechi moja yuko kashavuka. Mechi moja home and away. Simba kashafanya nini? Kashavuka klabu bingwa. Ila Yanga atacheza mechi zaidi ya 4. Sijui unaelewa?
Na kuelewa vizuri.
Atacheza mechi zaidi ya 4 na akicheza Kuna kufungwa au asifungwe. Kwa ndio maana akaweka target ile kwa sababu ya uwezo wa timu yake hata msimu ulioisha. Yaani Yanga ni bora, wanaita bora kwa hapa ndani. Umeelewa? Lakini kwa hapa ndani sisi ubingwa wa ligi kuu tunajua mazingira yanayotendeka.
Nataka kumaliza na hili hapa. Zungumza na mashabiki wa Simba ambao wao pia walikuwa wanaamini Moussa Balla Conte anatua Msimbazi. Imekuwa ndivyo sivyo. Zungumza nao kwa dakika moja.
Yaani mashabiki wa Simba wa design kama hiyo. Ndio maana nakwambiaje? Yaani kwenye watu zaidi ya 10, si ndio? Hautokuta wote walionyooka. Lazima utakuta waliopinda. Hao waliopinda ni kutofuatilia vyombo vyao vya habari vinasemaje. Yaani vyombo vya Simba. Sisemi na vyombo vya habari vya Tanzania. Vyombo vya habari vya Simba. Ingia kwenye peji ya Simba, nenda kachukue vitu vya umuhimu uvihifadhi kichwani mwako ndio utembee navyo. Kwa sababu wale ndio uongozi wako ndio umesema. Lakini unapotembea na maneno ya kina Ansi Rafaeli, sijui unaongea na maneno ya kina George Ambangile, unaishi nayo. Au sio? Hawa ni wachambuzi. Umeelewa? Hawa ni wachambuzi na kila mtu anachambua kutokana na jinsi anavyojisikia. Sijui unaelewa? Na mpira hausemwi kwa maneno, mpira unaonekana. Umeelewa? Kila kitu kina uhalisia sasa hivi, dunia imekuwa kijiji. Haiwezekani shabiki kama shabiki wa timu kama ya Simba, timu kubwa yenye mashabiki bora, unafuata habari za uongo na unaishi nazo na unaenda kukosoa uongozi wako, unakuwa wewe sio mtu wa mpira. Unatakiwa ubadilike. Yaani badilika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi maneno yangu ni hayo na nimeweka wazi kwamba kila kitu kinajulikana. Simba usajili wa msimu utakuwa ni bora zaidi kwa sababu yani vigezo viko hivyo, nishaongea kila kitu na nishaongea kwa evidence, nikaongea kwamba kila kitu kinajulikana.